Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupata taarifa na updates tofauti tofauti ambazo zinaendelea katika kila engo ya dunia, kila bara, kila mkoa, kila city, kila state na kila mahali ambapo wewe unapatikana, basi ujue kwamba hii ni GA Power TV ambayo muda wote huu tunakuwa active kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa na updates ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Kikubwa tu uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la GA Power TV, ambapo huko tunakuwa tunapost stories tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wewe mfuatiliaji wetu unakuwa unapata taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea. Langu jina ni Shami na hii ni GA Power TV kama nilivyojitambulisha mwanzo, na sasa nakwenda kukuletea taarifa hii ambayo naamini ulikuwa unatamani kuifahamu kwa muda mrefu sana. Bana, msanii Bin Justin Ks ameamua kutuma ujumbe mzito sana kwa wadada wa asili ya Kikongo, yaani Wabembe, juu ya wao kushiriki katika video ambazo wanakuwa wasanii hao wameweza kuzitoa. Ameweza kuongea kwa hisia kali sana na ameongea kwa uchungu, maana ameposti posti fulani ndefu sana, yani inaonekana ni kitu ambacho kimekuwa kimemuumiza muda mrefu sana. Sasa ameamua kuweza kukitoa na kuweza kuwaambia wadada wa Kibembe, kuwaelekeza kwamba anaomba kwa namna moja au nyingine waweze kushiriki katika video zao, maana wamekuwa wakitumia American Girls katika kuact kama video vixen, ambao imekuwa ni shida sana kwa wao kuweza kuwaelekeza kutambua nyimbo na maudhui gani. Unajua kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba mtu anacheza wimbo ambao mara nyingi either anaelewa beat au hata anaelewa kinachoendelea. Maana unaweza kukuta wimbo unaelezea maumivu afu mtu anacheza kwa furaha, hiyo inamaanisha kwamba hajaelewa na inakuwa inaondoa kabisa maana ya muziki huo au uhalisia wa muziki huo. Bin Justin aliweza kupost post ndefu sana katika Insta story yake. Mimi nitakupitisha tu brush brush kuweza kuonyesha ni jinsi gani msanii huyo alikuwa na hisia kali kwa kuweza kuelezea swala hili, ambapo post yake ya kwanza ilianza: ombi langu kwa dada zangu wa Kibembe, nipende kuwaomba dada zangu wa Kibembe muwe mnashiriki kwenye video vixen, kwenye video zetu kama video vixen. Kama kabila zingine tumechoka acting za American Girls. Kwanza tunapata changamoto ya wao kutoelewa ngoma ina maudhui gani. Pia acting zao zimekuwa za tofauti na unavyotaka wewe mwenye video yako. Ifike muda sasa Wabembe tuwe na dada zetu mavixen, hii tuwe ili tuwe tunafanya nyinyi kazi kuboresha video zetu zaidi na zaidi. Akaendelea kwa kusema kwamba nikifanya video na msanii wa kidunia nitaonekana malaya au jamii itaniona situlii. Hii inaonekana kama ni notion ambao wadada wengi wa Kibembe wako nayo kwamba endapo utafanya video vixen na msanii wa kidunia, yani Afro East Flavor au nini, utaonekana kama wewe hujatulia, ni muhuni muhuni na mambo kama hayo. Lakini akaendelea kwa kusema naamini katika jamii yetu kuna wadada wengi sana na uwezo mkubwa wa kufanya kazi na sisi kaka zao tunaofanya muziki. Ina maana sisi kama Wabembe tunapofikia swala la kimuziki tunaongea kwamba mtu atulii alafu nishindikana nyumbani kwao. Ila nipende kuwaomba dada zangu, ukiona msanii yoyote amekuhitaji kwa video yake, mkubalie kufanya naye. Wai kila siku kabila letu la Kibembe ndo ambalo linaonekanaga nyuma kwa kila kitu. Angalia ndugu zetu wa Kenya, Tanzania, Burundi, Somalia etc. Wasanii wao hawanaga shida, wakihitaji mwanamke kwenye video yake ni kitu rahisi sana, ila kwetu sisi wa Kongo we utasikia ole ole ni shile. Akamalizia kwa kusema hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni maoni ya Bin Justin kwamba inakuwaje, shida ni nini mpaka wadada wa Kibembe hawahitaji au hawapendi kabisa kushiriki katika video hizo kama video vixen. Sasa swali ni kwamba je, huwa wao hawapendi kushiriki au wanapenda ila jamii inawazuia, au kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea chini ya pazia ndio maana vinawasababisha watu washindwe kuendelea? Maana unakuta kuna watu wengine wanashindwa kufanya kitu fulani kutokana na kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea. Kwa mfano, labda mtu anashindwa kwenda kwenye tasnia ya muziki kwa sababu anajua ukienda kule ni lazima sijui producer atakutaka, nani atakutaka, kwa siwezi kuimba. Kwa labda tujiulize kwanza, kwa nini hawa kina dada wa Kibembe hawapendi kushiriki kama video vixen katika video za wenzao, yaani wasanii wa Afro East Flavor. Tukishajua sababu, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kujua nini changamoto au nini kifanyike kwa ajili ya kuweza kusolve hili tatizo. Mimi ni Shami na nikuahidi tu nitatafuta mdada mmoja wa Kibembe niweze kupiga naye story kumuuliza yeye ana mtazamo gani juu ya suala hili na ni kwa nini wao huwa hawapendi kushiriki. Au just kama wewe ni dada fulani hivi wa Kibembe unajiamini, just drop your comment hapo chini na sisi tutakwenda kupiga story na wewe moja kwa moja kuweza kusikia maoni ya wadada wa Kibembe ni yapi kutokana na kuto kushiriki katika videos za wasanii wa Afro East Flavor. I'm sign out kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.